Naam, asante sana Ominde. Basi ni jukumu la kila Mkenya kusoma mswada huo, alafu tuvute kigoda tusemezane kuhusiana na mswada huo wa kidijitali. Sasa tuelekee hadi kaunti ya Turkana. Shule ya msingi ya Mseto ya Kalokol iliyoko Turkana ya Kati imekumbwa na msongamano wa wanafunzi zaidi ya 2,000. Hii ni baada ya shule ya msingi ya Natole kusaka nafasi shuleni humo baada ya kusombwa na mafuriko kufuatia ziwa Turkana kuvunja kingo zake na kusambaa kwa zaidi ya kilomita 2. Hata hivyo, shirika la kusambaza mafuta nchini la KPC limewajengea madarasa matatu yakiwemo madawati kwa gharama ya shilingi milioni 6 ili kupunguza msongamano huo na kuwawezesha watahiniwa wa KPSEA na KJSEA na wale wa kidato cha 4 kufanya mitihani yao wakiwa na nafasi nzuri. Mzee Warutumo anashuka na taarifa hii.
Leo hii kwenye makala yetu ya NTV Mashinani tunaangazia shule ya msingi ya Mseto ya Kalokol iliyo na wanafunzi zaidi ya 2000. Shule hii kwa wakati huu, shule ya Natole imetafuta ukimbizi kwenye shule hii pamoja na shule ya upili ya Kalokol kufanya kwamba shule hii ikawa na msongamano zaidi.
8 schools have been overwhelmed by the lake, and so a lot of schools are struggling in the area because the lake has gone beyond its banks. We invested 6 million shillings, which went into constructing the block of classrooms you see behind us, and as well as the equipping.
Ni afueni kwa wanafunzi wanaofanya mtihani wa KJSEA pamoja na KPSEA pamoja na wale wa kidato cha 4, kwa maana shirika la kusambaza mafuta nchini la Kenya Pipeline Corporation limeweza kuwapa madarasa matatu ambao wanafunzi hao wataweza kufanya mtihani wao bila msongamano.
Haya madarasa kwanza yatasaidia shule ya JSS na itasaidia watoto 135 wa JSS kusoma vizuri comfortably na waperform vizuri.
Hapa tuko na shule mbili, tuko na Kalokol Mixed Day Secondary School ambayo tulianza hapa, mimi nikiwa mwanzilishi wa hiyo shule. Tulikosa mahali pa kuweka, lakini tukaweka hapa tu kwa wakati tu wakisubiri kwenda mahali ambapo wametengewa. Alafu kuna shule moja inaitwa Natole. Natole ilikuwa kule karibu na bahari. Director wetu alikuja hapa na akatuomba kama tunaweza kuwa nafasi ya kuwaweka hapa kuhost hao wanafunzi.
Tunashukuru sana kwa nyinyi vile mmefika hapa hivi kufungua hii shule. Hii shule itasaidia watoto wetu, itasaidia kabisa kwa masomo, kwa kila kitu.
Nimesoma hii shule ya Kalokol Mixed na pia saa hii nasimamia shule nikiwa mzazi, niko kakamati na kama treasurer. Tunashukuru Pipeline kwa kutuletea madarasa ambaye zaidi watoto wetu wataendelea kusoma na pia kufanikiwa.
Ni changamoto zaidi kwa wanafunzi ambao walio katika sehemu hii, maana shule nyingi hapa ziliweza kufunikwa na mafuriko baada ya ziwa Turkana kuvunja kingo zake. Nikiripotia runinga ya NTV Mashinani nikiwa hapa Turkana, mimi ni Peter Warutumo.